Going down to story number 1. Bana, tupo na hitmaker wa Tunaendana, mzee wetu B2K, ambaye kwa sasa ametoa ngoma yake mpya kabisa inaitwa Haiwezekani. Sasa moja ya sifa za B2K ni kufanya vizuri mkoani, yani ukienda kuko mikoa ya kanda za kusini, mzee wetu washikiki unaambiwa. Hata kwenye mashow huwa anakimbiza mbaya, na kama unakumbuka mwaka jana kwenye show la bingwa la mtaa kule Morogoro aliondoka na kijiji sopoa. So tumemuuliza na mzee wetu, mbona hutoki? Mbona hufanyi vizuri Dar es Salaam, yani Tanzania kiujumla, wewe ni machimbo chimbo fulani hivi. What is going on? Tunakwama wapi mzee wangu?
Nadhani pia nimechelewa kufika, nimechelewa kuanza kuipambania kuhusu Dar es Salaam. Kwa sababu ukianzia Morogoro kurudi nyuma, mimi kule wananiita Simba mtoto. Yaani kuna muda nikipanda stage wanaona kama Diamond, ndio maana kule wananiita Simba mtoto. Sio, umenielewa? Kulingana na ngoma zangu ambazo zinafanya vizuri zinaenda, niseme tu kweli Dar es Salaam nimechelewa kupata connection basi. Unajua kila kitu ni connection tu. Kuanzia mwaka jana ndio umeona mangoma yangu yameanza yanapigwa kwenye television, yanapigwa mitaani. Hata sasa hivi tu tunapata hata request za show Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, nadhani huu mwaka utakuwa mkubwa zaidi ya uliopita.
Sasa mipango ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu kubwa Dar es Salaam ikoje? Tunafanyeje labda?
Tayari nimeshaanza kufanya collaboration kubwa ambazo zitahakikisha mimi zitanifanya mjini niwe mkubwa, na nashukuru Mungu anaonyesha ushirikiano. Yaani hamna msanii ambaye namtafuta akaniambia we nani? Yaani nikipiga tu simu bro B2K anasema nakujua sana mwanangu, inakuaje kwema. Kwa hiyo nashukuru Mungu kila ambaye ninamtafuta anakubali ombi langu la kufanya kazi. Yes.
Makazi yako ya kimuziki bado yako kwa sasa hivi yako Dar es Salaam ama bado yako mkoa?
Yako Dar es Salaam pale Sinza Kijiweni.
Lakini tulikuwa mkoa.
Yes, tulikuwa mkoa, tulikuwa tunajitafuta kwanza kaka.
Mipango ikoje ya mwaka huu 2023?
Nadhani mipango kwanza ni kuhakikisha nakuwa mkubwa zaidi ya nilivyokuwa, lakini pia nitahakikisha Dar es Salaam naimudu, kwa sababu kama nimeweza kwingine siwezi kushinda Dar es Salaam. Yaani nitaimudu tu Dar es Salaam, na nitaimudu kwa sababu nina watu ambao wana support kama hivyo Wasafi Media. Hawajawahi kuniacha mimi kwenye tukio lolote lile la Wasafi, naenda kama nyumbani, najua nikienda uhakika, yani lazima nifanyaje nipate nafasi. Na nashukuru hata nikiachia kazi zinapostiwa, watu wana support na inapigwa pia. Kwa hiyo nadhani mwaka huu lazima tuende. Yes.
Speaking of Haiwezekani, ni ngoma yako mpya kali na inafanya vizuri kwa sasa hivi. Unaweza kuzungumza chochote kuhusiana na ngoma yako hiyo?
Mi ngoma yangu nimesema haiwezekani nimwache mke wangu nipigwe na baridi kwa sababu tu labda watu wamekuja kuniletea maneno kwamba mke wako labda malaya au mke wako anafanya hiki, haiwezekani. So nimesema haiwezekani ni nyimbo nzuri ya mapenzi, mtu yote akisikiliza lazima enjoy, na kwa mtu ambaye hajaisikiliza basi anaweza kaenda YouTube akaandika B2K haiwezekani akaipata ngoma.
Lakini za ndani kabisa tumepewa kwa B2K na Lody Music wana bifu kubwa, yani shika ni kushike, unaelewa eh? Baada ya Lody Music kumvimbia B2K kutokea kwenye video ya wimbo wake waliofanya pamoja, wimbo ambao ulikuwa unaitwa Tumekubaliana, na story kamili iko hivi.
Mimi sikuwa na tofauti naye kwa sababu hata ratiba nilivyopanga mwanzo kumuomba bwana naomba tushoot Jumatatu, akaniambia bro mimi Jumatatu hatuwezi kushoot, naomba tushoot Jumanne. Nikamwambia sawa. Ilipofika Jumanne nikampigia simu zangu ashiki, ikawa wiki nzima ashiki simu. Nikata nikampigia simu akaja akapokea Jumapili. Nikampigia akasema brother tushoot Jumanne, nikamwambia sawa. Kuanzia Jumatatu nikaanza kumtafuta, hakupokea tena simu, ikabidi nimpigie simu direct. Direct akampigia simu manager yake akamwambia brother kila kitu nyewe lipieni, sisi tutashoot tena Jumanne. Tukao tukapeleka tena Jumanne nyingine, na hiyo Jumanne pia hawakuja location, tumeshasafirisha watu kila kitu. Ikabidi tu nishoot. Kwa hakukuwa na shida yoyote, labda kama yeye alikuwa na tatizo. Lakini pia hata kama kungekuwa kuna tatizo, si unaniambia mimi mtoto wa kiume kwamba wewe mwanangu mimi siwezi kuja bwana nina hiki na hiki, lakini yeye ratiba zote ambazo zimeharibika yeye ndo alikuwa anapanga. Yes.
Pengine umekutana na situation kama hizo za, naweza nikasema kuvimbiwa na wasanii kama hivyo wengine, labda umeshakutana nazo situation nyingine kama hizo tofauti na kwa Lody Music?
Yes, my bro anavimba, lakini kawaida muda wetu na sisi utafika. Lakini sidhani kama ni jambo zuri kuanza kuvimbiana, kwa sababu mimi naamini hamna mtu anajua kesho yake. Kwa kama hamna mtu anajua kesho yake, maana yake tunatakiwa tuheshimiane. Kwa sababu unakuta leo mtu amekuwa mkubwa, kesho mtu aliyepo nyuma yako anakuwa mkubwa zaidi kukuzidi, au mnakuwa level moja. Kwa hiyo sometimes tunatakiwa tuishi tu, kwa sababu maisha yanabadilika.
Kukatisha tamaa
No, haiwezi kunikatisha tamaa hata siku moja. Yaani mimi hata mtu hata nimsalimie hapo anivimbia, asinisalimie, asijibu, kesho tena nitarudi nitamsalimia kama kawaida. Haiwezi kunikatisha tamaa. Yes.
chochote basi, tukiwa tunamalizia cha kuzungumza na mashabiki zako B2K.
Mimi niseme tu asante Wasafi TV, asante Wasafi FM, asante family nzima na uongozi kwa kunipa support. Asante Refresh team nzima, asante mwanangu mwenyewe Mchaga OG. Bana, mimi nashukuru kwa support. Mimi nasema tu asanteni, nawapenda. Kikwetu kwetu tunasema bwana ndio ngite sana jamani.
Kutoka mkoa gani? Iringa?
Yes, mkoani huko Iringa. Iringa, Njombe tunasema ndio ngise sana jamani. Mwalimi, yani asanteni sana. Haijalishi unafanya nini, unakosa gani na umeshindaje nyumbani. Hivi we uhali gani, unafanya nini na umekosa nini nyumbani.
Tunaendana mimi na wewe na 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 na. Yo, ebana, you are watching Wasafi TV, naitwa B2K aka Star Beat Boy kabisa.